Ndio yakafanya investment za aina hiyo kuliko mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo niombe hilo nalo lisimamiwe na likafanyiwe kazi. Tukisema tutajenga viwanja vyote hivi kwa fedha za serikali, hatutamaliza miaka 30 40 ijayo. Kwa sababu sana tutatenga kwenye bajeti bilioni 20 kila mwaka za ujenzi kwenye Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Bilioni 20, viwanja viko vingi sana. Hata jengo moja kwa kule nje bilioni 20 hazitoshi. Kwa hiyo ni vyema mashirika na taasisi zinazofanya faida waende wakainvesti huku. Kama ni tatizo la sheria, tusimamie sheria, mwanasheria mkuu upo. Kama ni tatizo la sheria, tusimamie sheria irekebishwe, tutoe mwanya kwa taasisi hizi ziende zikainvest. Kwa serikali peke yetu hatutaweza, itachukua muda mrefu sana. Lakini jengine ni mamlaka 24 za serikali za mitaa. Waziri upo, bado ni vita kubwa. Serikali za mitaa bado kuna upotevu mkubwa wa mapato, na wewe ni shahidi. Nilipowatimua mwaka jana Umi alivyokuwa waziri katika wizara hiyo, amezunguka na kutafuta mianya yote, na kuna halmashauri kweli zimeongeza mapato, kweli zimeongeza mapato nyingi tu. Kwa hiyo endelea kusimamia. Nimekuongezea naibu katibu mkuu aende akafanye hii kazi, kwa sababu wale wengine aidha elimu au afya, kila mmoja ana sekta yake. Yule wa katikati ndio wakwenda kufanya hii kazi, kuzisimamia halmashauri, management yake, ukusanyaji wa fedha, matumizi na mambo mengine, aende akafanye hii kazi. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna watu walishafariki, walishastaafu, wengine wamefukuzwa kazi, bado mishahara yao iko, payroll inaonyesha bado wapo na mishahara inalipwa. Lakini mambo ya kutumia fedha kununua vifaa ambavyo havipokelewi kwenye maleja wala haviko kwenye maghala, hili nalo mwende mkalisimamie. Lakini ino usione shida kufukuza wale unaohakika hawa wameiba, msiwaonee huruma, waende wakaonje maisha nje. Wakaonje maisha nje. Tuna vijana wengi wanataka hizo nafasi. Kwa anaye haribu fedha za serikali mweke pembeni akaonje maisha nje, chukua mwingine aliye nje weka hapo ndani. Tusileane. Ukiwalea wanasema anaye hofia mtoto kulia mwishoni analia nani? Analia mwenyewe. Sasa ino ukiwaonea huruma utakuja kulia wewe. And I'm serious on that. Okay. Haya, ucheleweshaji wa kuunganisha umeme kwa wateja kutoka wastani wa siku 7 hadi 481. Aibu. Na hii imetokana kwanza uwezo wa TANESCO kusambaza umeme kwa watu ulikuwa mdogo. Lakini